Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unajua Simba Sports Club wana jambo lao hapa Mikumi. Hivi punde tu wametoka kutambulisha uzi mpya kabisa wa msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano mengine ambayo watashiriki kwa mwaka 2024-25. Ninaye hapa mwenye dhamana ya ubunifu na uchapishaji wa jezi hizo, SANDALAND the only one. Bosi, habari?
Safi sana.
Kwanza hongera kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na leo hii imekuja kutambulishwa hapa mbele ya hadhira Mikumi. Lipi hasa unajivunia hii leo mpaka kufika kwenye hatua hii ya uzinduzi?
Kwanza nakushukuru sana Mpenja TV. Kitu kikubwa ambacho najivunia kwanza kabisa ni kuleta jezi kwa wakati. Kuleta jezi kwa wakati na washabiki wa Simba wanazipata kwa wakati bila manunguniko, bila kugombania, bila kupigana. Tuliona siku za nyuma washabiki wakipigana, wakilalamika, lakini kiu yote hiyo nilikuja kuimaliza au tulikuja kuimaliza SANDALAND Group. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa kabisa na najivunia. Lakini jambo la pili, tumeleta jezi ambazo zina ubora, jezi ambazo shindani, jezi ambazo zinashindana kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo juzi nimekwenda Saudi Arabia, nimekutana jezi ya Simba inauzwa kwenye mall Saudi Arabia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninajivunia hicho.
Imekuwa ngumu kiasi gani msimu uliopita wewe ndio ulifanya zoezi hili? Imekuwa ngumu kiasi gani kuleta chapisho tena la msimu huu mpya?
Hakuna ugumu wowote kwa sababu hizi ni sehemu ya fani zetu. Ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Yani ni kitu ambacho ndio tunaishi nacho. Mimi ni mtengenezaji, ni muuzaji wa mavazi ya fashion. Kwa hiyo na jezi hizi ni sehemu ya mavazi. Jezi imekuwa ni sehemu ya mtoko sasa. Kwa hiyo mtu unaweza ukaenda disco umevaa jezi, ukaenda kila mahala umevaa jezi yako. Kwa hiyo kwangu ni kitu cha kawaida.
Kila mwenye kufanya jambo huwa ana matarajio. Matarajio yako ni yapi hasa?
Matarajio yangu kwanza ni washabiki wa Simba wafurahi. Wakifurahi mashabiki wa Simba na mimi pia nakuwa nimefurahi. Na matarajio yangu mengine ni kuhakikisha namaliza kiu kabisa ya wana Simba, kwa sababu hizi ni jezi za Simba Sports Club.
Tuangalie hapa kamera kidogo. Msimu uliopita mpaka tunaelekea Simba Day, kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wamekuwa kidogo wakilalamika upatikanaji. Vipi msimu huo, hili umelidhibiti vipi?
Haijawahi kutokea katika wakati wangu wa kutengeneza jezi za Simba mashabiki wakalalamika upatikanaji wa jezi, haijawahi. Kwa hiyo hao mashabiki wa huwa wanalalamika, sijui ni mashabiki gani, lakini kwa mimi na mashabiki zetu wa Simba na mimi kama mtengenezaji wa jezi za Simba, kipindi ambacho nimepata tenda kandarasi ya kutengeneza, haijawahi kutokea kwa mtu yoyote kulalamika.
Nikushukuru sana mzee.
Asante.